Mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi afanya mikutano mikubwa ya kuinadi ilani ya CCM katika mkoa wa Rukwa. Na timu ya mpira wa miguu ya Tanzania Taifa Stars leo itaikaribisha timu ya taifa ya Niger kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar kucheza mechi ya kufuzu kombe la dunia. Ni Septemba 9 mwaka 2025. Karibu sana katika taarifa ya habari ya asubuhi njema, na mimi ni Emily Lazarus. Mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema katika miaka minne ameelekeza nguvu zake kwenye matatizo ya msingi ya Watanzania ikiwemo afya, kilimo, ufugaji. Lengo ni kila mtu apate huduma anayohitaji. Amesema hayo akiwa Kalambo mkoani Rukwa akiendelea kunadi ilani ya CCM iliyopita na kueleza kuwa hakuna kijiji wala kata ambazo hazikuguswa na mkono wa CCM, huku akiweka bayana yale yaliyotekelezwa katika miaka mitano iliyopita ikiwemo ongezeko la zahanati, vituo vya afya na huduma za upasuaji pamoja na kukua kwa sekta ya uvuvi.
Kwa kutambua changamoto ya usalama katika Ziwa Tanganyika ambayo kila kiongozi aliyepita wananchi waliielezea kwamba watu wanataka wavue kwa usalama, lakini kuna changamoto ya usalama ndani ya ziwa. Serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ilitoa boti mpya mbili za doria kwa ukanda wa Kalambo katika Ziwa Tanganyika, na sasa hali ya amani imetengamaa. Uongo kweli? Katika kuboresha eneo hilo la afya, tumedhamiria katika miaka 5 ijayo kujenga vituo vya afya vipya vitano, vituo vya afya vipya vitano. Lakini pia tumekusudia katika kuboresha elimu yetu kujenga sekondari mpya tano na madarasa mapya 30.
Tushukuru sana fedha zaidi ya bilioni 307.6 aliletea Daktari Samia Suluhu Hassan zimefanya mambo makubwa ndani ya jimbo la Kwela. Sema takwimu ya ongezeko la shule za sekondari, shule za msingi, lakini miradi ya maji inayoendelea katika jimbo la Kwela yote umesema kusudi kurudia. Lakini
Wakazi wa Laela wilaya ya Sumbawanga vijijini wamesema wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ijayo kufuatia mafanikio makubwa yaliyopatikana katika ilani iliyopita. Wamesema ahadi za mgombea urais anazozitoa atakazozitekeleza ndani ya siku 100 akipata ridhaa ya kuongoza zimewafanya wajiamini na kukipigia kura tena chama hicho.
Ninazungumza na wakazi wa Laela ili kufahamu ni yepi ambayo wanajivunia kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-25 na yapi matarajio yao.
Katika sehemu hiyo kwa mkoa wetu wa Rukwa tutakapopata hizo bilioni 200 kama rais wetu anavyonadi sera ya chama katika siku 100, tutapeleka fedha yetu katika kilimo, kwa sababu mkoa wa Rukwa sisi tunalima. Tunaamini pia katika kilimo chetu tunajikita sana katika mazao ya mahindi. Hivyo basi kwa sasa pia kwa sababu pia uchumi wa bluu pia unachagizwa na kilimo, tutaenda katika kilimo cha mahindi, lakini pia bila kusahau kilimo cha mboga mboga na matunda. Huko ndiko ambako vijana wengi tunajikita kwa sababu ya kile kilimo ni cha muda mfupi.
Atakavyotusaidia sisi wanawake katika swala la kujifungua. Pia ameondoa ile zuio la marehemu. Sisi wanawake ni waathirika wakubwa sana katika hata mambo ya watu wanavyokufa, vifo vinatugusaga sasa sisi wanawake. Sisi wanawake imekuwa ni furaha kwetu sisi, ni faraja kubwa sana kwetu sisi wanawake. Kwa sababu hata katika masuala ya kilimo, mama huyu ametusaidia masuala ya pembejeo. Sasa hizi wanawake tumeamka, tunalima, tunazalisha, tumekuwa wazalishaji wakubwa. Tuna mitaji yetu sisi wenyewe kama wanawake. Chanzo kikubwa ni huyu mama namba moja.
Nikiripoti kutoka Laela, Sumbawanga vijijini, Beatrice Eric, Channel 10.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema mwenendo wa kampeni za Chama cha Mapinduzi unatoa taswira ya ushindi na kukubalika kwa chama hicho na Watanzania.
Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipokutana na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Asha Rose Migiro aliyefika Ikulu tarehe 8 Septemba 2025 kuonana naye baada ya kuteuliwa hivi karibuni kushika wadhifa huo.
Kampeni zinavyoendelea na tunafarijika sana tunapoona kwamba mikutano yetu mahudhurio ni makubwa.
Ndiyo.
Na kuna kila dalili kwamba wananchi wanatuunga mkono sana.
Ndiyo.
Kwa hivyo tukupongeze wewe kama mtendaji mkuu, lakini na watendaji wenzako wote kwa kusimamia mikutano yetu na utaratibu mzima wa kampeni kwa chama chetu.
Rais Dr. Mwinyi amempongeza kwa uteuzi huo wa kuwa mtendaji mkuu wa CCM Taifa, na kueleza kuwa ana matumaini makubwa kutokana na uwezo wake. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameeleza kufarijika na mwenendo wa kampeni za CCM zinazoendelea katika mikoa mbalimbali Tanzania bara na kuhudhuriwa na maelfu ya wananchi, hali inayoashiria kukubalika kwa chama hicho na ushindi katika uchaguzi mkuu ujao.
Kukupongeza kwa dhati kwa nafasi hii kubwa ya mtendaji mkuu katika chama chetu.
Asante.
Ni nafasi kubwa, lakini bila shaka sote tunaokufahamu tunajua kwamba una uwezo wa kuitekeleza ipasavyo nafasi hii.
Asante.
Dr. Mwinyi amemtakia mafanikio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa CCM Taifa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ameishukuru CCM makao makuu kwa msaada wake kwa CCM Zanzibar kuelekea uzinduzi wa kampeni tarehe 13 Septemba 2025 Zanzibar. Naye Katibu Mkuu Dr. Asha Rose Migiro amekishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kumwamini na ameahidi kushirikiana na CCM Zanzibar katika utekelezaji wa majukumu yake pamoja na kufanya kazi bega kwa bega wakati wa kampeni.
Naomba nikushukuru wewe kama makamu mwenyekiti, mjumbe wa kamati kuu, kwa kuridhia jina langu lifikiriwe kwa nafasi ya katibu mkuu. Na nashukuru kwamba ridhaa yenu ilitoka na nimepata fursa adhimu sana ya kukitumikia chama changu katika ngazi hii, kwa naomba tutoe shukrani. Nimekuja, nimeambatana na wenzangu hapa. Nia kubwa ni kutoa heshima zetu kwako. Ndio nimeteuliwa hivi karibuni na tukaanza mbio za kuzindua kampeni na kupita kwenye maeneo mbalimbali, lakini azma yangu ilikuwa kwamba mara baada ya kuteuliwa na mambo kutulia, nije. Nilitaka sana kuja mapema zaidi.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2025 ndugu Ismail Ali Ussi ameweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Katerero, halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera, ambayo inagharimu zaidi ya shilingi milioni 500.
Akizungumza na wananchi pamoja na viongozi waliojitokeza kulaki Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025 amesema kuwa wananchi wanatakiwa kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuwekeza katika elimu, jambo ambalo limeanza kuwapunguzia mwendo mrefu kwa wanafunzi waliokuwa wanatembea umbali wa kilomita 3 kwenda shule za jirani.
Tumeridhia kuweza kuweka jiwe la msingi juu ya shule yetu ya sekondari. Leo hii Tanzania ilipofikia, hakuna kijiji chochote wala kata wala mtaa wowote ambao unakuta unakosa miundombinu ya sekta ya elimu, kwa sababu leo hii hakuna wananchi ambao wanaotembea zaidi ya kilomita 5 ama 2 kufuata huduma ya elimu. Leo hii umetembea muda mrefu, basi umetembea mita 500, umezidi mita 600 katika eneo ambalo kwenda kufuata huduma hii ya elimu, jambo ambalo kwa kweli limeenda kuonesha chachu ya mafanikio ya vijana wetu. Na ndio maana unapoenda kwenye takwimu za mafaulu kwa mwaka huu uliopita mwaka 2024, kwa kweli wenzetu wameweza kufaulu vizuri, ni kwa sababu ya upatikanaji wa miundombinu ya mizuri ya sekta hii ya elimu.
Wanafunzi wa shule sekondari Katerero waliokuwa wanasoma katika shule hiyo wamesema kuwa walikuwa wanatembea umbali mrefu, jambo ambalo lilikuwa linawafanya kushindwa baadhi ya masomo.
Katika shule ya Bujunangoma tulikuwa tunatembea muda mrefu, tulikuwa tunaamka saa 11:30 tunafika pale shuleni saa 1, na tulikuwa tunafika tumeshachoka. Kiukweli watoto wengi tuliokuwa tunatembea tunatoka kule tunaenda Bujunangoma, wengi tulikuwa tunaferi sababu ya ule mwendo.
Ni shule ya ufundi kwa mambo ya cherehani, urembo, makanika, na kompyuta, pia na mambo ya library. Tutajifunza mambo mengi ambayo tunaweza kutusaidia kipindi tukimaliza form 4.
Mwenge wa Uhuru ukiwa katika halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera umetembelea, umekagua na kuweka mawe ya msingi katika miradi 8 ya maendeleo ambayo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 3.03. Toka halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera, Jacques Joakim, Channel 10.
Mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya DCEA imewakamata watu watatu wakiwa na kilogramu 33.077 za dawa mbalimbali za kulevya.
Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA Aretas Lyimo akizungumza jijini Dar es Salaam amesema operesheni mbalimbali zilifanyika ambapo jijini Dar es Salaam walikamatwa watu watatu akiwemo raia wa Lebanon akiwa na kilogramu 2.443 za dawa za kulevya aina ya cocaine zikiingizwa kutoka nchini Brazil. Lyimo amesema mtu yeyote anayefanya biashara ya dawa za kulevya hatabaki salama kwa kuwa mamlaka imejipanga kukomesha uingizwaji na matumizi ya dawa za kulevya nchini ili kuhakikisha jamii ya Watanzania inakuwa salama.
Tunawaonya wale wote ambao wanaendelea kufanya biashara ya dawa za kulevya kwamba hakuna atakayebaki salama bila kujali anajuana na nani na ukubwa wake ukoje, kutokana na kwamba yoyote hata kama ni mfanyabiashara mkubwa kiasi gani wa dawa za kulevya lazima tutamkamata ili kuhakikisha kwamba tunalinda jamii ya Watanzania na tunahakikisha kwamba dawa za kulevya nchini Tanzania zinaendelea kupungua.
Katika hatua nyingine, ameeleza kusikitishwa na baadhi ya watumishi wanaojihusisha na uingizaji wa dawa za kulevya, ambapo amesema waliwakamata wahandisi wakiwauzia watu biskuti zenye dawa za kulevya, hatua ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa kuharibu jamii kwa kuwa bidhaa hizo hutumika pia kwa watoto.
Tuliowakamata ni wahandisi wameajiriwa kwenye kampuni binafsi tulizozitaja, na tuliwakuta wakisambaza hizo biskuti wakiwa nazo wanauza kwa watu mbalimbali, wakiwemo vijana wa vyuo, lakini pia vijana wa mtaani pamoja na wahandisi wenzao wanaofanya nao kazi. Kwa hiyo Watanzania wote tuungane, tuhakikishe kwamba watu kama hawa tunawapiga vita, kwa sababu wanaharibu watoto wa wenzao, wanaharibu vizazi vingine, lakini kizazi chao wanakilinda kuhakikisha kwamba hawatumii ile bidhaa ambayo wao wenyewe wanaitengeneza nyumbani kwao. Na hatua kali zitaendelea kuchukuliwa dhidi ya wale wote ambao watajihusisha na biashara ya dawa za kulevya, lakini pia utengenezaji wa biskuti, ambapo imeonekana kama ndio njia rahisi sasa hivi ya kuweza kusambaza bangi kwa kutumia biskuti. Na tumeweka mikakati madhubuti kuhakikisha kwamba nchi nzima tutaanza kufuatilia wale wote wanaouza bidhaa hizi ili kuhakikisha kwamba tunazipima na kuona kama hazina viambata vyovyote vya dawa za kulevya. Kwa hiyo wasijiamini kwamba wanaweza wakafanya hiyo biashara bila kubainika. Na sasa hivi tunanunua vifaa vya kisasa ambavyo tutahakikisha kwamba tunazisambaza kwenye kanda zetu mbalimbali tulizozifungua katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba bidhaa zozote zinazotengenezwa kwa dawa za kulevya hazipati nafasi nchini Tanzania.
Kumradhi mtazamaji. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imewaita wadau wa biashara ya kaboni nchini baada ya kubaini uwepo wa mianya ya rushwa na kutokuwepo kwa uwazi katika biashara hiyo.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa warsha ya kupokea na kujadili matokeo ya uchambuzi wa mfumo wa usimamizi wa viashiria vya kaboni nchini iliyokutanisha wadau mbalimbali wa kisekta, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Bwana Crispin Chalamila amesema lengo la warsha hiyo ni kuhakikisha kunapatikana uwazi wa kutosha katika biashara hiyo.
Karibu shilingi bilioni 30 zililipwa kwa halmashauri tatu ambazo tayari ndo zimeanza hii biashara ya ukaa: halmashauri ya Tanganyika kule mkoa wa Katavi na halmashauri ya Kiteto na Mbulu katika mkoa wa Manyara. Sasa tumejaribu kufuatilia matumizi ya hizi pesa, hizi bilioni 30 ambazo zimelipwa kwa hizi halmashauri tatu. Kidogo nako tumeona kuna shida, lakini tumeona si kiasi cha kutosha kimerudishwa katika kuendeleza uhifadhi huu. Badala yake yametokea matumizi mengine ambayo naweza nikasema moja kwa moja hayahusiani na uhifadhi wa mazingira. Kwa mfano, kuna baadhi ya halmashauri hizi pesa wamekopeshana.
Naye mkurugenzi wa fedha kutoka Kaboni Tanzania Bwana Alfai Jackson akaelezea namna warsha hiyo itakavyoongeza uelewa wa pamoja wa matumizi ya fedha za biashara hiyo ya kaboni.
Tutaendelea kuona umuhimu especially wa TAKUKURU wanapokuwa wanashirikiana na sisi kuangalia kwenye swala la usimamizi wa fedha, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa sana ikiwa ni sisi kama kampuni binafsi kudili na upande wa serikali, kwa sababu jaribu kuangalia mikataba yetu iko kwa serikali zaidi, serikali ya vijiji na serikali ya kwenye upande wa WMA, na hii kwa moja kwa moja hatuna mkono moja kwa moja kuweza kuangalia na kufuatilia zile fedha namna ambazo zinatumika moja kwa moja. Kwa hiyo kwa TAKUKURU sasa kufanya warsha hii, tutakuwa na uelewa wa pamoja na kushirikiana kwenye namna gani fedha hizi zinakuwa zinatumika.
Warsha hiyo inatoa nafasi ya kubadilishana uzoefu, kujadili changamoto na kupanga mikakati madhubuti ya kuhakikisha miradi yote ya kaboni inatekelezwa kwa manufaa ya wananchi na taifa kwa ujumla. Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Kukosekana kwa sera rasmi ya kuwahudumia wazee nchini kumeelezwa kuwa ni moja ya changamoto kubwa zinazowakabili wazee, hali inayowapelekea kukosa haki zao za msingi.
Katika ibada maalumu ya maombi ya amani Kuelekea uchaguzi mkuu Novemba 29 mwaka huu, Rais wa Chama cha Wazee Wanaume nchini, Tadei Mchena, amewataka Watanzania kuendelea kuiombea nchi amani na kushiriki kwa wingi katika zoezi la kupiga kura, huku akisisitiza haja ya serikali kuunda sera mahsusi kwa ajili ya wazee.
Ombi kwa serikali yetu ijayo, tunahitaji wazee, kuwe na sera rasmi ya kuwachambua wazee, ya kuwatambua nini wazee. Sisemi kuwa kuna ubaguzi, labda ni kwa sababu wazee hawajapata sera au wazee walikosa pa kusemea, si ndio? Kukiwa na sera rasmi ya wazee, wazee kweli kama Mheshimiwa Rais alivyokwisha kusema kuwa wazee wanapata huduma ya afya bure, si ni kweli jamani? Lakini tunahitaji huduma ya afya iboreshwe.
Kauli hiyo imeungwa mkono na makamu wa rais wa chama hicho Joseph Leitetei pamoja na mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Elizabeth Hango, ambao wamesisitiza mshikamano wa kitaifa na kumtanguliza Mungu mbele ya kila hatua ya taifa.
Tuombee taifa letu la Mungu, maana hili taifa kama sio wazee, tukifanya baya hili taifa litaenda kuangukia kubaya. Lakini tukimtizama Mungu tukampeleka mbele maombi yetu katika hii uchaguzi unaokuja mbele yetu, Mungu ataweka mikono na tutabarikiwa. Amen.
Biblia yenyewe inasema kwamba tuombe lolote kwa jina la Bwana naye anafanya, na kwanza ameshafanya.
Serikali yetu tukufu ili kuweza kusikiliza shida zetu ambazo zinazotukabili wakati mwingine. Sisi tuko tayari iwapo serikali itatusikiliza na kutusaidia kufanya mambo mazuri ya kujitegemea ili tusiwe tegemezi.
Wazee hao wamesisitiza kuwa kuanzishwa kwa sera rasmi ya wazee kutasaidia kundi hilo kutambulika kisheria na kuhakikishiwa huduma bora kwa ajili ya ustawi wao na maendeleo ya taifa. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Rais mstaafu wa klabu ya Lions Dar es Salaam Host Muntaziri Barwan amehamasisha jamii kushiriki katika zoezi la upandaji miti ili kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa ya kijani na kuleta faida kwa utunzaji wa mazingira.
Ametoa wito huo baada ya kukamilika kwa zoezi la upandaji miti lililofanyika katika shule ya sekondari Zanaki, zoezi lililoenda sambamba na kukabidhi vifaa vya utunzaji mazingira. Amesema wananchi wanatakiwa kuelimishwa kuhusu umuhimu wa kupanda miti na faida za utunzaji wa mazingira ili kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi tumekuja katika shule ya Zanaki ya primary na sekondari hapa kuja kuleta miti kwa ajili ya kupandisha, kwa sababu hii ni kitu ambacho kinatusaidia katika kutunza mazingira ya kiafya na ardhi pia. Na huwa tumeleta miti 100 leo kwa hisani ya Cricket Association of Tanzania ambayo wametupatia sisi Lions Club miti 1002, na sisi tumeona hiyo bora tuzigawe katika shule na kuwapa elimu ya kusema kwamba mazingira inavyosaidia, kupanda miti inavyosaidia katika maisha yetu ya kesho.
Tunawaalika pia wadau wengine waone umuhimu wa kufanya jambo hili ambalo limefanywa na Lions Club, lakini sambamba na hilo pia wamekuja kuwatia wanafunzi wetu moyo kuendelea kutunza mazingira na kujifunza mambo mengi yanayohusu mazingira, na tulikuwa na wadau wengi akiwemo mwakilishi kutoka Nigeria akiwa ni mwanachama wa Lions Club.
Kutokana na miti hii, mazingira haya yote ya shuleni kwetu yanayotuzunguka, faida tunazozipata ni kwamba inatusaidia kupata hewa safi, tunapata hewa nzuri ambayo inatufanya tunaepukana na baadhi ya bakteria ambao wanasababisha magonjwa.
Esther Mtebe, Channel 10.
Taasisi ya wanawake inayoitwa Friends of Samia ya mkoani Dar es Salaam imetoa msaada wa vitu mbalimbali kwa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi wanaopata matibabu katika taasisi ya tiba ya mifupa na ubongo Muhimbili MOI. Msaada huo uliohusisha maji, diapers, sabuni za kufulia na kuogea umekabidhiwa na afisa mtendaji mkuu wa taasisi hiyo ya Friends of Samia, Dorothy Kilave, kwa uongozi wa MOI, akisema ni hatua ya kina mama kuwafariji watoto hao na wazazi wao, lakini pia kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameboresha huduma mbalimbali za afya hapa nchini. Aidha, afisa ustawi wa jamii wa taasisi ya MOI Bi Jalia Isa, baada ya kupokea msaada huo, amewashukuru wanawake hao kwa kuonesha upendo kwa watoto hao wanaoendelea na matibabu yao na kusema ni mfano wa kuigwa kwenye jamii.
Sisi kama wanawake, baadhi ya wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam ambao tumejiungana wote Tukajiita Friends of Mama Samia. Tunajua uko uchaguzi unaenda, lakini tunaamini kabisa hata wagonjwa wapo. Kwa hiyo sisi tukasema kwa kufanya mchakato wa kwenda kwenye uchaguzi, basi sisi tuje kuwaona wakina mama pamoja na watoto wenye changamoto hapa Moi. Na ndio maana unatuona tuko wengi hapa nyuma yangu, tuko kina mama ambao tumejitolea binafsi, lakini tunao wadau ambao wameweza kutusaidia sisi katika kutoa maji pamoja na diaper, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea.
Hii taasisi ya Friends of Mama Samia ni taasisi ambayo tumekaa kama wanawake na kama kina mama ambao tukiwa nyuma ya Mama Samia tumeona changamoto za wanawake wenzetu ambao na sisi tunajua kama wanawake tunazikutana nazo. Kwa hiyo tulikaa tukaunda umoja wetu na kutengeneza katiba yetu ambayo ina malengo mbalimbali.
Naam. Na katika michezo, timu ya taifa Taifa Stars itashuka dimbani leo kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar kupepetana na timu ya taifa ya Niger katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia la mwaka 2026 nchini Marekani. Sasa taarifa hii inafafanua kocha mkuu wa Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco jana wakati anazungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema amekiandaa vizuri kikosi chake kwa kukifanyia kazi makosa yaliyojitokeza kwenye mchezo uliopita, huku kwa upande wa nahodha wa timu hiyo Simon Msuva akizungumzia utayari wao.
Mechi yetu ya mwisho tulivyocheza tulikuwa tunaonekana tuko vizuri. Nafikiri ni swala lilobakia sasa hivi tunajaribu kuondoa fatiki tu ambayo limetukabili mpaka kufika hapa, lakini in general timu iko vizuri katika idara zote, na naamini kwa sasa tuna kikosi kizuri kwa muda huu kuliko kipindi chote cha nyuma nafikiri. Kwa hivyo mimi nafikiri ni swala la kufanya kazi katika maeneo yote kuhakikisha tunakuwa bora na kuweza kushinda mechi ya kesho.
Tuko tayari, tunaomba Watanzania kwa ujumla waje kutushangilia, waje kutupa sapoti, sababu hii mechi sio ya kwetu peke yetu. Hii mechi ni Watanzania kwa ujumla, kwa hiyo watupe nguvu, kwa sababu sisi bila wao si kitu. Hicho ndio kikubwa kutoka kwangu mimi. Pia maumivu ya uwanjani, sasa nina kocha pia, kwa sababu kila mshindani anahitaji kuwa mshindi, hahitaji ku draw wala hahitaji kupoteza. Kwa hiyo sisi tulitarajia kushinda, lakini hatukushinda, tuliweza kupata pointi moja.
Mwisho wa habari ya asubuhi njema mtazamaji, endelea kutazama Channel 10.